Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wananchi wa Arusha tunaahidi mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge tutaendelea kuupokea Mwenge nyakati zote, kuushangilia na kuukimbiza kwenye mkoa wetu, ili kama maono ya Mheshimiwa mwasisi wa taifa letu Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa mwanzilishi wa mwenge huu, ili kuhakikisha nuru, mwanga, amani, utulivu na mshikamano vinaendelea kutawala katika mkoa wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 umekimbizwa katika halmashauri 7 na wilaya 6 za mkoa wa Arusha ambazo ni Longido, Arusha, Meru, Jiji Arusha, Monduli, Karatu na Ngorongoro kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 4 leo hii ya mwezi wa 7. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujumbe wa Mwenge unahusu mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji na ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa, ambao kulikuwa na kauli mbiu zingine ambazo ni mapambano dhidi ya rushwa, kuzuia rushwa ni jukumu letu, tutimize wajibu wetu, mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu zero malaria inaanzia mimi, nachukua hatua kuitokomeza, mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu tukubaliane na changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii, mapambano dhidi ya VVU ukimwi chini ya kauli mbiu imarisha usawa, tokomeza ukatili wa kijinsia unaonyanyapaa, lishe bora kwa afya chini ya kauli mbiu lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa mwaka huu 2023 Mwenge wa Uhuru ulikimbizwa jumla ya kilomita 1168.47 na ulifanya kazi kwa jumla ya miradi 62 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 47 milioni 290 milioni 500 laki tano 43. Katika miradi hiyo, miradi 16 iliyowekwa mawe ya msingi yenye thamani ya bilioni 26.9, miradi 14 ilizinduliwa ikiwa na thamani ya bilioni 11.2 na miradi 7 ilifunguliwa ikiwa na thamani ya milioni 638.9. Miradi 24 ilitembelewa na kukaguliwa ikiwa na thamani ya bilioni 8.4. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, miradi yote iliyotajwa hapo juu imegharimiwa na fedha kutoka serikali kuu shilingi za Kitanzania bilioni 31.1, kutoka halmashauri bilioni 1.6, wahisani bilioni 3.2, pamoja na michango ya wananchi bilioni 11.1. Aidha, katika kazi iliyofanywa na wakimbiza Mwenge Kitaifa katika miradi 62, mradi mmoja wa madarasa mawili ulijengwa katika fedha za mapato ya ndani. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ulitoa maelekezo, nasi kama mkoa tuliyapokea na tumekwisha anza kuyafanyia kazi. Halikadhalika, maelekezo katika maeneo mengi katika wilaya zetu ya malipo ya kodi ya zuio katika mradi wa ujenzi wa jengo la upasuaji hospitali ya Longido, shule ya msingi ya Naboishu, nyumba za watumishi halmashauri ya jiji ya Arusha, shule ya msingi Ganako Karatu, na maelekezo haya yamekwisha anza kutolewa na baadhi ya nyaraka zilikabidhiwa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Arusha kuahidi kuwa miradi yote iliyowekewa mawe ya msingi katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu yatafanyiwa ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha thamani halisi ya fedha inaonekana, value for money. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na ujumbe mahususi wa mwaka huu, Mwenge wa Uhuru umehamasisha wananchi kujizatiti katika mapambano dhidi ya rushwa, kukemea wote wanaojihusisha katika kutoa na kuomba rushwa kwa ujumla kila mahali ulipopita. Wakimbiza Mwenge wa Kitaifa wamefafanua na kuwakumbusha wananchi juu ya athari za rushwa. Hongera sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru.
Mimi John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru.
Mkuu wa Mkoa wa Mara ukiwa unawaka, unameremeta na ukiangaza, Za Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiwa salama na afya njema. Tunakuombea Mwenyezi Mungu mwenge huu ukimbizwe ndani ya mkoa wa Mara na utimize malengo yaliyokusudiwa kama ilivyofanyika mkoa wa Arusha na mikoa mingine ambayo umepita kabla hujaukabidhi mkoa wa Mwanza. Tunaombea Mwenyezi Mungu awasaidie.
Mimi Saidi Mohamed Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mara, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2023 kutoka kwa kaka yangu Mheshimiwa John Valerian Mongella ukiwa unawaka na unameremeta. Aidha, nakiri kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 6 wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu yetu Abdalla Shaibu Ole Kaini. Aidha, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Mara utakimbia umbali wa kilomita 1097, utazindua, kukagua na kutembelea miradi ya maendeleo 63 yenye thamani ya shilingi bilioni 17.3. Aidha, utatembelea katika halmashauri zote 9 za mkoa wa Mara. Ninashukuru na ninamwomba Mwenyezi Mungu anisaidie.